Kuna mafanikio ya TUSEME Klabu mpaka sasa. TUSEME Klabu imesaidia kuleta mafanikio makubwa kwa wanafunzi, wazazi, walezi na jamii kwa pamoja. Mafanikio hayo ni A. Kutokomeza vitendo vya ukatili kimwili, kihisia, kingono na kiroho. Ubakaji na ulawiti kwa watoto umepungua kwa kiasi kikubwa kulingana na jedwali la mchanganuo ufuatao. Mwaka 2018 watoto waliofanyiwa vitendo vya ubakaji walikuwa watatu, lakini mwaka 2019 vitendo vya ubakaji walikuwa mmoja, na 2020 hakuna, 2021 hakuna, kutokana na elimu bora walioipata kuhusiana na mradi huu wa TUSEME. Adhabu ya viboko kwa wanafunzi zimepungua kwa kiasi kikubwa. Walimu na wazazi wamepunguza adhabu kwa watoto, hivyo wazazi kwa miaka 2019, 2020, 21 hakuna kesi za wazazi kulalamika juu ya ukatili wa kimwili kwa watoto wao. Hivyo TUSEME Klabu imesaidia kuondoa ukatili dhidi ya watoto wawapo shuleni. Kupungua kwa utoro. Utoro umepungua kutoka 7% hadi asilimia utoro ulikuwa 7% hadi sasa umepungua kutokana kufikia 3%. Utoro huu umepungua kutokana na adhabu kwa watoto kutokomezwa. Lugha za matusi kwa wanafunzi zimepungua kutokana na kupata semina ya TUSEME ambayo imepelekea kupungua kwa ukatili wa kimwili.
Siku zote tunaambiwa mlezi hawi mama na baba tu. Mtoto analelewa pahali popote pale ambapo yuko katika mazingira ambayo yupo wakati ule. Kama hapa tuko katika shule, basi watoto wanalelewa na walimu. Wakiwa katika sehemu za dini, basi watoto wanalelewa na viongozi wa dini. Kwa hivyo wazazi tushirikiane pamoja kuhakikisha kwamba watoto hatumlei peke yake, ila analelewa na serikali kwa jumla. Ndugu wananchi, napenda kuhakikishia wananchi wa wilaya ya Chunya, watumishi, walimu, viongozi na wanachama wa klabu ya TUSEME kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii itaendelea kwa dhati.
Nini